Wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Nyandarua wamehimizwa kukumbatia teknolojia ya kisasa ya kuhifadhi chakula cha mifugo ili kutosheleza mifugo wao msimu wa kiangazi. Kulingana na utafiti, wengi wa wafugaji huzalisha wastani wa lita 5 hadi 10 za maziwa kila siku kutokana na malisho duni, ukosefu wa taarifa muhimu kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na ukosefu wa uhifadhi sahihi wa malisho hususan wakati wa kiangazi. Laban Muhinda na taarifa hii kwa kina.
Kupata malisho ya bei nafuu na endelevu imekuwa changamoto kubwa kwa wafugaji wadogo wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Nyandarua, ambao wengi wao bado wanategemea mbinu za jadi za kuhifadhi malisho. Mbinu hizi zilizopitwa na wakati zimethibitishwa kuwa zisizotegemewa, mara nyingi husababisha hasara kubwa na kupunguza uzalishaji wa maziwa wakati wa kiangazi.
Chapkata. Ndio hiyo hizo tunatumia.
Monica Muthoni ambaye ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa katika wadi ya Rorya anaeleza kuwa mwaka uliopita aliwekeza takribani shilingi 40,000 kuandaa na kuhifadhi malisho yake, lakini cha kutamausha ni kuwa alipoteza kila kitu kutokana na ukosefu wa ujuzi wa kutosha kuhusu mbinu sahihi za kuhifadhi.
Kama last year mimi nilitupa shimo moja na nilikuwa nimetumia 40,000. Ng'ombe ikakataa kukula kwa sababu ilikuwa imeingia hizo riera. Hiyo riera inaitwaje? Hewa, hewa.
Hadithi kama ya Monica ni jambo la kawaida kwa wakulima wengi eneo hili, baadhi wakikata tamaa ya kuendelea na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kutafuta biashara au kilimo mbadala. Na katika juhudi za kukabiliana na changamoto hizi, wadau katika sekta ya maziwa waliandaa maonyesho ya siku mbili na kikao cha mafunzo kwa wakulima katika ukumbi wa chama cha ushirika cha maziwa cha Ol Kalou.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa wakulima wetu ambao wameweza kufika hapa, kwa sababu kutoka asubuhi wamejifunza mambo mengi, na mashamba letu hapa, demonstration plot yetu iko na vyakula vya kila aina kutoka mahindi, oti, nyasi, boma Rhodes, beetroots, all those things ziko hapa.
Wataalamu hawa wanatoa changamoto kwa wakulima kutafuta maarifa muhimu kuhusu mbinu za ufugaji ikiwa ni pamoja na kuandaa na kuhifadhi lishe ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa malisho ya hali ya juu, huku wakiwataka kutumia teknolojia ya kisasa na mbinu madhubuti za kuhifadhi ubora wa malisho kwa muda mrefu.
Feed management is very important. The weather is not same always. Sometimes, dry season, sometimes season is wet. So, using this technology, we can manage our feeds.
Tafadhali wakulima wa Nyandarua, mahali popote mlipo, wakati wa kuchunga ng'ombe kukula nyasi ya aina hii, ati unafungia unaweka pale, alafu jioni unakuja kukamua, hapo tunapoteza wakati. Wakati huu ni lazima uhakikishe ng'ombe yako inapewa kitu extra.
Haya wanasema yatahakikisha kuna lishe ya kutosha na kustahimili hata wakati wa kiangazi, ambayo pia itahakikisha kuwa uzalishaji wa maziwa hauathiriwi. Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa taarifa hii.